Ukizunguka nchi nzima ya maeneo yanayolima pamba, kinachozungumziwa bei ni ndogo. Lakini bei hii ndogo kwa kilo 200 hakuna soko ambalo litatulipa. Na hii haiko kwenye pamba tu, iko kwenye mazao mengine. Kwa hiyo kwanza, mgogoro wa Simiyu wa kwanza ni watu ambao kila mtu anataka maendeleo lakini bila maarifa. Maarifa Simiyu yanapigwa vita. Sayansi Simiyu inapigwa vita. Mgogoro uko hapa. Nyinyi hapa kuna wataalamu wa kilimo, mnajua kwamba ukilaza pamba ya mwaka jana ikakutwa na pamba mpya, lazima umebeba wadudu wote wa mwaka jana umewapeleka msimu mpya. Wote tunajua hapa, wote mlikopita barabarani mumeona masalia ya pamba yapo hapo. Kuna mtendaji wa kijiji, kuna nani wa kitongoji, kuna afisa kilimo anasimamia, kila mtu yuko kwenye nafasi yake. Maana yake kila mtu anapuuza sayansi. Hatuwezi kwenda hivyo. Ni miaka mingi sana. Mimi sasa hivi ni mzee, nimekuja kwenye pamba bado mdogo. Nimeshuhudia wabunge wengi wakitetea kupinga sayansi, wengi sana, na wamewaacha wakulima wale wazee ambao walikuwa wabunge hapo, wamewaacha wakulima wakiwa wanazalisha kilo 200 mpaka leo wanazalisha kilo 200 kwa kutetea sayansi isifuatwe. Hiyo ndio maana hatuendi. Chukua kipimo cha uchumi kimkoa, uangalie Simiyu iko wapi. Ukilinganisha juhudi ambazo ziko Simiyu au kanda ya Ziwa, sidhani kama kuna watu wenye juhudi kama watu wa kanda ya Ziwa ikiwemo Simiyu. Hawaambiwi kazi, kazi inafanyika, lakini maarifa hapana. Kwa hiyo ndio maana unakuta hatupigi hatua. Aliyetuambia kwamba ukichanganya mahindi na pamba unapata zaidi ni nani? Sasa hivi mahindi mengine yamepigwa na njano, sio? Pamba imeanza kuonekana kwenye mahindi. Nyinyi si mmetoka kijiji, si mnaiona inavotoka, imesimama tu kidogo, inakwenda juu, inatafuta mwanga. Mahindi yaanguke ndio yaanze kutengeneza vitumba. Alikuwepo mbunge mmoja Maswa, Shibuda, alipiga kelele sana bungeni, wakulima waruhusiwe kuchanganya pamba na mahindi. Tukatakiwa na wizara kwa maelekezo ya bunge tufanye majaribio vijiji 12 vya Maswa. Tukafanya majaribio. Siku ya matokeo hakuja yeye kuyasikiliza matokeo, lakini matokeo yalikuwa wazi kwamba aliyechanganya kuna vitumba 5 na ambaye hakuchanganya kuna vitumba 30. Wazi kabisa. Sasa eti hoja mashamba hayatoshi. Mimi nina nusu eka, robo eka naipanda mahindi lakini kitaalamu, na robo eka naipanda pamba. Kuna tatizo gani hapo? Nitapata pamba nyingi, nitapata mahindi mengi. Kwa nini Simiyu inabishana na sayansi? Kwa nini? Maanake unakuta diwani anapinga sayansi, anazuia wataalamu wasitekeleze majukumu yao, mbunge anapinga sayansi, anazuia wataalamu wasifanye kazi yao. Kwani Mwabusalu tuliihamishaje kama kitalu? Tumeihamisha kwa sababu wataalamu kutoka Ukiriguru Wameenda kuhakikisha hakuna masalia kwenye pamba ya mbegu. Walichokipata yaani viongozi eti wametengeneza watu wawakate mapanga ili masalia yabaki, halafu mbegu ile ndio tuisambaze nchi nzima. Hicho kiko sawa sawa? Mtaacha lini Wanasimiyu kupinga sayansi? Kwa hiyo hilo la kwanza, kwa maana hatuwezi kutoka kwenye kilo 192 mnazozalisha kukwenda kwenye 600 tunazotaka kama huu ujinga unaendelea kuwepo. Kwa hiyo lazima nyinyi hapa mko wataalamu, mko na AMCOS. AMCOS ndio anayegawa pembejeo zote. Mtaalamu wa kilimo yuko pale. Wataalamu wa kilimo, dhambi ya kwanza ambayo mnayo, wewe unakaa Lagangabili au Luguru hapo hapo Luguru unapoishi huhitaji mafuta, hapajabadilika. Yaani wakulima wazuri ambao wanalima vizuri kwa kukusikiliza wewe mtaalamu hawapo wa kuhesabu, lakini una miaka 20 huko pale. Hiyo ni dhambi ya kwanza ambayo ni kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.